Tarehe mosi mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 itakuwa ni siku ya Alhamisi katika viwanja vya Ikulu hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atasaini miswada minne ya sheria. Hii ni mara ya kwanza kwa miswada hiyo ya sheria kusainiwa na rais hadharani. Zanzibar inazidi kufunguka kwa wawekezaji kumiminika hapa Zanzibar kuwekeza. Ni moja ya muswada wa sheria ambao utatiwa saini na Mheshimiwa Rais siku hiyo ya Alhamisi. Lakini uwekezaji huu utakuwa na maana gani kwa sheria hii mpya ikisainiwa? Ni sheria ya uwekezaji mwaka 2023, sheria mpya. Waziri Soraga anatufahamisha.
Sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2023 ama inayojulikana kama the Zanzibar Investment Act 2023 ni miongoni mwa sheria bora kabisa ambazo zimewahi kuratibiwa ndani ya visiwa vyetu. Hii ni sheria ambayo inaenda kufungua milango ya uwekezaji katika kisiwa chetu na kuhakikisha kwamba inavutia wawekezaji wengi zaidi, kuvutia mitaji mikubwa zaidi, lakini vile vile kuweza kutoa fursa kwa wawekezaji wetu wa ndani. Miongoni mwa vituo vikubwa sana ambavyo tunaenda kuvi-highlight ndani ya sheria yetu hii ni kupunguza wigo wa mtaji kwa mwekezaji wa ndani kutoka dola 300,000 hadi kufikia dola 100,000. Lakini sheria hii inatoa fursa vile vile kwa wanadiaspora, ambapo mwanadiaspora sasa anaweza kuwekeza ndani ya visiwa vyetu hivi vya Zanzibar kwa kuwa na mtaji wa dola 200,000. Sheria hii inaenda kutoa mwanya mpana zaidi katika swala zima la uwekezaji kwenye sekta ya utalii, kwenye sekta ya uchukuzi, kwenye sekta ya usafirishaji, lakini vile vile katika sekta ya viwanda vidogo vidogo.
Naam, basi hayo ndiyo yatakayoshuhudiwa siku ya Alhamisi hapa hapa katika viwanja vya Ikulu. Ujue sheria mbalimbali zitakazotiwa saini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni mara ya kwanza, kumbuka, sheria hizi zinatiwa saini hadharani. Usikose, kwa sababu vile vile vyombo mbalimbali vya habari vitarusha shughuli hii moja kwa moja. Asante.